Haya, niko Morogoro hapa.
Ndio.
Nimeelezwa tatizo la NIDA. Mna ofisi moja tu katika mkoa mzima. Kwa nini?
Morogoro kuna ofisi hapo, ofisi nyingine imefunguliwa mjini hapo mjini kuna ofisi nyingine hapo kwenye halmashauri mjini hapo Morogoro.
Unazungumza jamani, tumsikilize basi. Unazungumzaje? Hebu zungumza kwa sauti, watu wakusikia wa Morogoro.
Nasema hapo Morogoro, kwa Morogoro, wilaya ya Morogoro kuna ofisi mbili ambazo ziko hapo. Iko moja Kihonda, iko Kihonda ndio ofisi kama vile na kama ofisi ya mkoa, na kuna ofisi nyingine
Sasa jamani, simumsikilize kwanza ajibu, au niwaachie mkamuulize ninyi wenyewe? Mimi nataka nisikilize majibu yake, alafu niyalete kwenu. Hebu elezea.
Samahani mkuu, hapo Morogoro kuna ofisi mbili, moja iko Kihonda, kuna sehemu inaitwa Kihonda Tungi, moja iko Tungi ambayo ni ofisi ya wilaya na ofisi vile vile na kama ofisi ya mkoa.
Aha.
Hapo vile vile kuna ofisi nyingine ndogo mjini hapa ni katika nadhani sehemu ya halmashauri, kuna ofisi nyingine iko pale. Kwa kuna ofisi mbili hapo kwa wilaya ya Morogoro mjini na Morogoro vijijini, kuna ofisi mbili.
Na Kilosa,
Kilosa iko ofisi moja.
mbona watu wa Kilosa wapi wanakuja hapa na wanapata shida?
Watu wa Kilosa kama wanakuja,
Sasa nisikilize mkurugenzi. Uko wapi? Uko Dar es Salaam?
ndio niko Dar es Salaam.
Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usovu tatizo hili la NIDA. Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku 3. Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili mzunguke katika wilaya zote, na mlifanye hili zoezi haraka ili kusudi watu wapate simu zao. Wanataka kusajili simu na zoezi hili linaenda polepole. Sasa leo uje hapa ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa, na hili liwe pia kwa Tanzania nzima. Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu. Umenielewa bana? Uje ukae hapa hata siku 3. Kazi yako. Haya, kazi njema. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, nimemwagiza mkurugenzi mkuu anayehusika na NIDA, Dr. Kiaure, atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3 ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho. Kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani kwa kushindwa kufanya majukumu yao, halafu waharibu majukumu ya wananchi ambao wanaacha kazi zao za kufanya kazi huko. La pili, ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha. Mvua zimeanza kunyesha. Na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi iko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi. Na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako.